Umoja wa Ulaya na Japan wamesaini mkataba mkubwa wa kibiashara mjini Tokyo hii leo. Mkataba huo unaondoa asilimia 99 ya ushuru kwa bidhaa kutoka Japani zinazoingia Umoja wa Ulaya, hasa magari na vifaa vya elektroniki na mazao ya kilimo, hasa jibini yani cheese, mvinyo na nyama ya nguruwe kutoka Umoja wa Ulaya kuingia Japan. Mfalme wa Malaysia Sultan Mohamed wa Tano amefungua kikao cha 14 cha bunge mjini Kuala Lumpur leo Jumanne. Kikao cha bunge kimefanyika siku moja baada ya wabunge 221 kuapishwa, akiwemo aliyekuwa waziri mkuu Najib Razak aliyefunguliwa mashtaka ya ufisadi na kuvunja imani licha ya mawaziri wa upinzani kutoka nje ya bunge. Maafisa nchini Hong Kong wameanza harakati za kukipiga marufuku chama cha kisiasa kinachofanya harakati za kudai uhuru wa eneo hilo kutoka China. Utawala wa Hong Kong umetoa muda wa siku 21 kwa mwanzilishi wa chama cha Hong Kong National kuwasilisha majibu kwa nini kisipigwe marufuku. Na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Syria limesema kwamba wanajeshi wa serikali wamechukua udhibiti wa mlima wa Al Hara ulio karibu na eneo la Golan Heights linalokaliwa kimabavu na Waisrael, huku wakijitayarisha kwa mashambulizi dhidi ya maeneo ya waasi upande wa kusini magharibi. Mlima huo uliwahi kuwa sehemu ya ulinzi wa Syria dhidi ya Israeli mpaka ulipoanguka na kuingia katika mikono ya waasi miaka 4 iliyopita.